Wabunge jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, Millard Ayo aliweza kuposti mada fulani hivi na mastaa mbalimbali wakaenda kukomenti pale kwa maoni tofauti tofauti. Na alichokiposti Millard Ayo kilikuwa kinasema, unaambiwa watafiti wa saikolojia na uhusiano wanadai kutenga angalau dakika 60 tu za maongezi na mtu unayemjali saa moja kabla haujalala, mkiwa pamoja au hata kwa simu, itakusaidia kulala usingizi mzuri wenye amani na ina faida pia kwa afya. Vipi wako tayari umeshafanya naye mazungumzo au tusiingilie mambo yenu ya kifamilia? Swali hilo la kwake Millard Ayo kwenda kwa watu. Of course mastaa mbalimbali walikomenti pale. Naanza na Elizabeth Michael, yeye alitoa comment ambayo ilikuwa inasema, na ninavyolala bila taarifa hivi, mi mwenyewe nikiambiwa nijisemeshe hata dakika 2 kabla ya kulala nitafeli, najikutaga tu nimeshalala, hata sielewi nimelala saa ngapi. Billnass Bilnenga, mchumba wa kwake Nandy, naye pia akaenda pale na kusema dakika 60 ni sawa na nyimbo 10 za taarabu, 15 za kwaya, 20 za Bongo Flava na ni sawa na movie moja ya Bongo Movie bila part 2, michezo 10 ya PS4, sifa 20. Ukiamua kutizama mpira machi itakuwa kipindi cha pili. Haya yalikuwa maoni ya kwake Billnass. Maoni ya Maua Sama yakasema, kakaangu Millard, naomba tusiingilie mambo ya kifamilia, Kasim kako bize sana, ngachoka mie. Haji Manara yeye pia kwa upande wake akasema, masihara hayo Millard Ayo, si utaanza kutaka iPhone, atataka nywele za Aristote, mchango wa harusi ya mtoto wa shangazi yake, kisha atakwambia kodi imeisha kabisa. Mpe dakika 3 tu, dakika 60 kwa dada zetu ni nyingi mno, tafiti zingine ziishie huko huko mbele. Hao walikuwa wanapinga maoni ya kusema dakika 60 ni bora kwa mpenzi. Wengine pia wakaonekana kukubaliana na mawazo ya Millard Ayo na usingizi mzuri unakuja. Lakini pia Mwana FA akawa wakitofauti na yeye, akasema kwake dakika 60 ni chache sana na angependa ziongezwe zaidi kwa sababu anampenda mkewe na anapenda kuspendi naye muda mwingi zaidi. Kwa tulivyoona mastaa kama Elizabeth Michael, Haji Manara, Billnass wamethibitisha kutokuwa na mazungumzo kabisa na wapenzi yao kwa zaidi ya lisali moja, ikiwa ni kuavoid vitu vingi. Lakini kwa upande wake yeye Mwana FA kaonesha kuwa ni the most romantic man in Tanzania kwa kutaka zaidi ya dakika 60 kuongea na mkewe. Wewe je, unahisi muda gani unakutosha kuongea na mumeo? Drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida mimi nitapitia kujua mtizamo wako kuhusiana na hii mada hoti sana. Sina mengi, naomba niishie hapo, tukutane next time, lakini usisahau tu kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapo update audio yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Bye bye.